Nini sababu ya kubadilisha namba ya jezi kwanza, na namba ya jezi ambayo unavaa sasa hivi ina maana gani?
Nilitamani tu kuivaa toka awali kwa sababu kuna mtu ambaye nilikuwa na ni kama role model wangu ambaye huwaga napenda sana kumfuatilia.
Nani?
Messi.
Messi.
Yeah.
Mchezaji ambaye anafurahia zaidi kuvunjwa kwa kambi. Yaani ukiwa na game hivi kuna zile ambazo siku mbili si ngapi zinakuwaga mara nyingi za mapumziko zile.
Gambo, gambo, gambo.
Gambo. Yeah.
Sasa hata kempu yenyewe hapendi kukaa kempu.
Sawa. Mshahara wako uongezwe, sawa, lakini huo unachelewa kutoka, huo unachelewa kupokea, au mshahara wako huu ambao unalipwa sasa hivi huo unalipwa kila mwisho wa wiki, unachagua nini?
Mshahara wangu uongezeke.
Mshahara uongezwe. Kitu ambacho unajivunia katika career yako ya soka mpaka sasa?
Ni mafanikio nilionao kutoka nilipoanza mpaka sasa hivi nilipo, ni kitu kikubwa sana na namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Viongozi sawa, mimi kwanza kwenye idara ya habari, kitting manager, walimu na mtu gani ambaye upo naye karibu sana, yaani mna tofauti na masuala ya uwanjani, mpo na maisha mengine?
Chukuchuku.
Chukuchuku.
Ni mtani wangu sana. Ni mtu ambaye tunataniana sana.
Kitu ambacho huwa ukipendi ukiwa kwenye pitch?
Kitu ambacho si huwaga sikipendi. Kuchezewa rafu. Yeah.
Mchezaji ambaye ukicheza naye huwa unakuwa una enjoy?
Kwenye timu yangu ni wachezaji wenzangu wote huwaga na enjoy.
Yes, lakini kuna mchezaji ukiwa naye namna ambavyo majukumu yenu mnapokezana huwa una enjoy kabisa kwamba yes, leo
Mimi ningependa kusema ni wachezaji wenzangu wote.
Wachezaji wenzako wote.
Yeah. Kwa sababu wao ndo wanaonifanya mimi niwe bora.
Lakini Okay. Mchezaji ambaye hapendi kutumia hela zake, yani yeye kila ni mbaili mbaili, yani kuna zile moment ambazo hela yako lazima itumike.
Darweshi Mua.
Darweshi. Kwa nini kila sehemu unamtaja Darweshi?
Ah, Darweshi kila sekta yupo. Kwenye ubaili yupo, uchekeshaji yupo, kila sekta.
Kuna kauli gani ambayo uliwahi kuisikia kwa mashabiki ilikukatisha tamaa? Unasema "Ah, ile kauli ilinichoma kweli."
Sijawahi kukutana na kauli yoyote ambayo ishawahi kunikatisha tamaa kwenye maisha yangu ya mpira.
Always wana Kinondoni huwa wanakuja hapa na kuna kile kispika huwa mnakitumia. Yes, unadhani ile ni njia sahihi ya nyinyi kuwasiliana na mashabiki ama wewe kuna njia nyingine unatamani ingetumika?
Kwetu sisi ni njia sahihi kwa sababu iliwekwa na watu wakakaa wakaiona ile ndo njia sahihi. Kwa hiyo kwangu mimi ni njia sahihi ya kuwasiliana na mashabiki zetu.
Swali la mwisho, Mwalimu Kaliongala ana tofauti gani na walimu wengine waliowahi kufundisha?
Hawana utofauti mkubwa sana, ila ni aina ya walimu ambao nimekutana nao, ikiwemo hata yeye aliyeondoka mwalimu yule, yeye mwenyewe, hawana utofauti sana. Falsafa ni ile ile, ni watu ambao wanapenda sana kukeep ball, kuchezea mpira, hawapendi kupoteza sana mpira, kulash. Kwa hiyo ni aina ile ile ya walimu ambao nishawahi kukutana nao.
Hivi huwa mnagombana?
Sijawahi kugombana na kocha.
Ah, sio kocha, yani wachezaji.
Hatujawahi kugombana, labda tu ni kupishana hivi mkiwa uwanjani, mkiwa mna temper, si unajua kuna muda mtu anaweza akawa anakuelekea, hawezi kukuelekeza kama mnapiga story, atakushout, ila ni kitu cha kawaida.
Shukrani sana.
Sawa, asante.